Hakuna ubaya usio na mwisho. Mfalme Daudi anamuhusia mwanaye Suleiman kwamba mwanangu, kwa hekima yako usiache hata mvi zikamfika Yoabu akaenda ahera kwa amani, kwa sababu Yoabu aliua majemedali hao wawili, Abneri mwana wa Neri, Amasa mwana wa Yetheri. Kumbuka, Yoabu huyu huyu ndo aliyetumiwa tena na Mfalme Daudi alipokuwa anamwambia kwamba kamweke Uria katikati, Uria Muhiti kamweke katikati. Na Mfalme Daudi anamwambia Yoabu. Hadi leo mi nashindwa kuelewa kwamba sababu ya Yoabu kukubali mpaka Uria Muhiti kuuliwa, sababu yeye alikuwa anajua kwamba amekosa nini, kwamba Uria amekosa nini. Mfalme Daudi alikuwa na sababu zake, kwa sababu yeye alikuwa amezini na mke wa Uria, akataka Uria basi auawe ili abaki na yule mwanamke. Mtu wa Mungu, hakuna ubaya ambao utaufanya usio na mwisho. Yule yule ambao utakuwa unamkubalia atakapokutuma kwamba kafanya ubaya fulani, elewa kwamba yule yule ndo yule yule anaweza akakugeuka akaja akakuchinja. Kwa hiyo sisi ambao watu tunajizima tunafyatua moja kwamba hapa Daudi, hapa Daudi, Daudi huyu huyu, Daudi huyu huyu ndo aliyesababisha hapa Suleiman akafanya maamuzi, kamkuta amekaa wapi kule madhabahu kana nne. Amen.